Kila alizaliwa na mama, wa in talat salamatuhu, angaishi atakavyoishi, yauman, kuna siku, ala alatil hadbai mahmulu, kuna siku atabebwa kwenye ile nyumba ambayo ni jeneza. Fa idha hamalta ila alquburi janazatan, ikiwa utabeba jeneza ya mtu yoyote, fa'lam bi annaka mahmulu, jua kwamba wewe utabebwa tu. Ikiwa kuna maidha zaidi ya mauti hakuna. Tumesikitika sana. Nitasema kama alivyosema Yaqub alipomkosa Yusuf kwa siku nyingi, alisema taftau tadhkuru Yusufa, sitoacha mimi kumtaja Yusuf hata takuna haradhan au takuna min alhalikin, mpaka niangamie mimi. Innama ashku bathi wa huzuni ila Allah, innama ashku, mimi namshtakia zile huzuni zangu na makero yangu namtakia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ajua, yeye ndo ayajua yote. Kwa hivyo haya ni katika mambo ya kilimwengu, na hatuna budi tuseme inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kwa niaba ya taasisi ya msikiti wa Riadha Lamu, twatoa rambirambi zetu kwamba leo ni siku ambayo kwamba Riadha yajifakhiri kwa kuwa imetoa mwanafunzi kama huyu, na yeye akatoa wanafunzi, na twarudi pale pale kwa neno lake Mwenyezi Mungu, walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, ardhi nzuri huzazi zuri, ardhi nzuri huzazi zuri. Na huyu ametoka kwa ami yetu, ami zetu wawili, Said Ahmad Ahmad Badawi na Said Hussein Badawi, na hawa wametoka kwa Said Ali Badawi na kwa ndugu zake wote, na Said Hussein akijifakhiri na wanafunzi wake, na wamekuja wakasoma mbele ya wazee, yeye na ndugu yake Alhadi na ndugu yake Ismail walikuwa ni mifano tuwapigia katika chipukizi waliotoka Lamu, na wamefanya kazi. Leo tumeona namna gani mwanafunzi wake ametoka ulimwenguni nambari moja katika kusoma. Hii ni fakhri kwa Tanzania, hii ni fakhri kwa mashariki, Afrika Mashariki. Ni kuonesha elimu imefanya kazi. Kul i'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu ataona ile amali mfanyayo na mtume wake ataona, walmuminuna, na waumini walioko hai na waliokufa wataona. Na tumeona kazi ilizofanywa, hatuna budi kumkosa. Kuna bwana mmoja safari moja alikuwa akitembea Iraki, ataka kuingia mjini, hajui kwenda kuingia ndani ya mji. Akamwona mkulima mmoja, akamuuliza mjini ni wapi? Akamuonesha, akamwambia ndia ni ile kwenda pale kwenye mitenda. Akamwambia ndio. Yule akamuonesha ndia, alipofika kule aona makaburi. Akarudi kwa yule bwana akamwambia, mimi nataka kwenda mjini Behlul, wanipeleka makaburini. Behlul akamwambia, mimi huwaona watu wa mjini wa kule wote huja huku, huwaona watu wa mjini wote huja huku, sijaona hata mmoja kutoka huku kwenda kule. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hii ndiyo mwanzo wake mpaka mwisho wake. Huyu alikuwa ni mwema. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ameinukia na la ilaha illa Allah, kisha akasimama nayo la ilaha illa Allah mpaka akufa kwake, mpaka usia wake ni kwamba jeneza ikitoka isomwe Qur'ani, kuonesha ni mtu wa Qur'ani. Na Qur'ani, maashara alhadhirina, ndio kitu cha kwanza utakachoulizwa ukiingia kaburini. Walqur'anu hujjatun laka au alaika, Qur'ani ime itakuwa ni huja kwako wewe ya kufaulu au itakuja kusingamiza. Kitu cha kwanza ni Qur'ani, na huyu ameienzi Qur'ani, huyu ameitukuza Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu asitukuze mazishi yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu asitukuze kaburi yake? Huyu ameinukia na kusomesha, huyu ameinukia na ni hamamatul masjid. Kila sifa mzuri anazo yeye. Kwa hivyo ni mtu mema, na sisi Allahumma fashhad, Allahumma ya Mola ishhad, twamshuhudilia huyu, msamehe. Allahumma bihaqi Sayyidina Muhammadin wa ali Sayyidina Muhammad la tuadhib hadha almayt, kwa sababu tumeona ile kazi yake, tumeona na hatuna la kuambia sote. Adhamallahu ujurana wa ahsana azaana wa ghafara limayitina. Ni msiba wetu sote. Nitawaambia kama alivyomwambia Mtume Ummu Salama. Ummu Salama alipofiliwa na mume wake Abu Salama, Ummu Salama alisikitika sana, akaambiwa Mtume, Ummu Salama yualia sana. Akamwambia, mwambie Ummu Salama aseme Allahumma ajirni fi musibati, nilipa msiba wangu, wakhluf li khairan min, uniatie badali mzuri. Yule alipoambiwa Mtume amekwambia hivyo, akasema ah, maadamu ni Mtume nitasema, lakini sioni badali ya Abu Salama, kwa sababu Abu Salama ni nani? Ni yule awwalu man yuhasibu hisaba yasira, atapewa kitabu mkono wa kulia ni yeye. Mtu wa kwanza kuingia peponi itakuwa ni yeye. Akaona hakuna zaidi ya Abu Salama, lakini Mtume amemwambia akasema. Baada ya kumaliza eda, Sayyidina Abubakar akaja Akamwambia, bwana, ninatumwa na Mtume akutaka. Akasema sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume. Amesema kweli vipi? Mimi nakwambia Mtume akutaka, wanaambia sadaqa Rasulullah. Mtume aliniletea salamu akasema nimwambie Allahumma akhluf li khaira, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khairan minha, atanipatia badala nzuri. Nilikuwa sikuamini mimi, sikujua. Mimi nikiona nitapata mume kama nyinyi, yule fasawfa yuhasabu hisaban yasira, hamwezi kumfikia. Lakini kweli Mtume ni badali mzuri. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atatupa badali nzuri. Kwa Mwenyezi Mungu, wa madhalika ala Allahi biaziz, si jambo dogo, jambo dogo kwa Mwenyezi Mungu, jambo dogo sana kubadilisha. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatuha yubadilu Allahu min halin ila hali. Mwenyezi Mungu hubadilisha, Mwenyezi Mungu hubadilisha. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa mwezi huu, kwa utukufu wa masiku haya, kwa utukufu ya waliotenda watu wema katika mwezi huu, kwa utukufu waliokwenda barzakh katika mwezi mtukufu kama huu, Mwenyezi Mungu aiangalie kituo chake huyu bwana, kwa sababu kitu ambacho kwamba ataambiwa yeye sasa hivi na malaika huambiwa usiogope, alla takhafu, usiogope, uko mambo mazuri tu, wala tahzanu, wala usihuzunike, mambo yako yote yatakwenda. Huyu katika mambo yake yeye, hamu yake ni ule msikiti wake, hamu yake ni Qur'ani yake, hamu yake ni msomaji wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu atahifadhi, Mwenyezi Mungu atawapa nguvu watoto wake, Mwenyezi Mungu atawapa nguvu walimu wasimamia dini kwa kitu kwa taabu, wakati mgumu kama huu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kulainisha mambo. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.